Hali ilivyokuwa katika soko kuu la Kapsabet, kaunti ya Nandi. Wafanyikazi hapa wakiongozwa na idara ya afya wameamua kuondoa uchafu uliokithiri kwenye soko hili. Hii ni baada ya serikali kutoa mwongozo wa kukabiliana na virusi vya corona.
All open air markets are hereby closed for 30 days. And we have agreed that we are going to ensure that this is strictly adhered to.
Hatua hii ya kusafisha soko ilikumbatiwa na wengi, hasa wakazi wa mji wa Kapsabet. Hata hivyo, wafanyabiashara wanasema kuwa wametatizika mno kiuchumi kutokana na hofu ya corona na kuomba serikali kuwaruhusu kuendelea na biashara zao.
Na tumefurahia soko yetu imeoshwa, imeng'ara. Sasa tunaanza leo kufunguliwa, tuanze kuosha mkono tukiingia ndani ya soko.
Wamechukua hatua nzuri ya kusafisha soko, lakini kuna watu ambao wameumia.
Ingawaje hii ugonjwa kweli ni ugonjwa ya kuua, lakini tuombe Mungu hiyo ugonjwa itashindwa katika jina la Yesu, ishindwe, watu wapate kuishi, sababu afadhali hata tulikuwa tumeamua ili corona ituue kuliko njaa iende utuue.
Kando na kusafisha mji wa Kapsabet, wahubiri wamesema kuwa wako tayari kusafisha nyoyo kupitia maombi ambayo yataandaliwa siku ya Jumamosi.
Maombi ambayo yametangazwa na rais tutafanya Jumamosi kuhakikisha kwamba tumefanya maombi kwa ajili ya nchi yetu. Mnajua watu wengi wana hustle, watu wako loans, wako na shida mbalimbali.
Shughuli za usafi kama unavyoona nyuma yangu ni juhudi ya serikali ya kaunti kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi.